Karibu kutazama na kusikiliza mambo mbalimbali usiyoyafahamu kuhusiana na kundi kutoka Jamaica la The Morgan Heritage, na hii ni kufuatiwa msiba mzito ambao imeikumba Jamaica, lakini pia Afrika na dunia nzima kwa ujumla, ya mwanamuziki nguli lakini pia kiongozi wa kundi la The Morgan Heritage, Peter Morgan Heritage, ambao pia mimi nakusogezea hapa ndani ya Kiswahili TV. Lakini wewe cha kufanya ili uwe na mimi mwanzo hadi mwisho wa historia hii fupi kidogo ni kusubscribe hapo chini, maandishi yameandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, lakini pia turn on notification endapo tukiweka habari mpya uwe mtu wa kwanza. Morgan Heritage ni bendi ya reggae iliyoundwa na watoto watano. Msanii wa reggae Denroy Morgan, kutokana na wao kukulia katika studio ya baba yao huko Marekani. Kundi la idadi ya jumla ya watoto wanne walihudhuria kwa mara ya kwanza kwenye tamasha la muziki wa reggae huko Jamaica, ambao pia tamasha hili liliitwa Sunsplash, na hatimaye walikandarasiwa na kampuni ya MCA na walitoa albamu yao iliyoitwa Miracles, na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1994. Baada ya kutoa albamu ya Miracle, familia hiyo ilihamia nyumbani kwao huko Denroy nchini Jamaica. Na walipokuwa Jamaica, Morgan Heritage walianza kushirikiana na maproducer wakubwa wa reggae waliosifika kutoka Jamaica, ambao pia mmoja wao alikuwa anaitwa Bob Dixon, lakini pia na mwingine anaitwa Reed James na maproducer wengine wengi walikuwa wanasifika. Na baadaye wakatoa albamu yao ya pili iliyosifika sana, na albamu hii waliipa jina la Acclaimed, ambao pia albamu nyingine iliyokuwa inaitwa Protect Us Jah ya mwaka 1997 ikifuatiwa na One Calling ya mwaka 1998, na nyingine iliyopendwa na wafuasi wa imani ya Rastafari. Pia albamu hii iliitwa Don't Have It Ready ya mwaka 1999, na wametoa jumla ya album tatu za mkusanyiko wa nyimbo za The Morgan Heritage Family and Friends na albamu ya hadhara ambayo pia ilikuwa Live in Europa iliyorekodiwa mwaka 2000, na wakiwa katika ziara yao, na hii ni kufuatia toleo la album yao ya mwaka 2001 na More Teachings. Kwa mara nyingine Morgan Heritage wameweza kufika au kuzuru Ulaya mara nyingi, na wamerudi huko mara kwa mara au mara kadhaa. Albamu yao ya sita 3 in 1 ilitoka mwaka 2003 na wamefanikiwa kutoa DVD mbili, Live in London na Live over Europe ya mwaka 2003, na albamu yao ya saba Full Cycle iliyotolewa mwaka 2005. Albamu yao ya hivi karibuni ambao wengi nadhani wanaifahamu, wameshasikiliza ngoma zake nyingi, inaitwa Mission in Progress iliyotolewa tarehe 15 Aprili 2008, lakini pia inajumuisha wimbo wa Faithful na Red Roots Dance. So wameweza kushirikiana na bendi maarufu za reggae na DJ wa kisasa ikiwa ni pamoja na Capleton, Junior Kell, Luciano, Gentleman, Beres Hammond, lakini na makundi mengine kutoka hapa Tanzania. Wameweza kushirikiana na msanii Diamond Platnumz, Chief Executive Officer wa record label ya WCB, lakini pia mdogo wake au ndugu, naweza nikasema ni kaka wa Diamond Platnumz, Romy Jons au RJ the DJ, pia waliweza kutoa wimbo na kundi hili la The Morgan Heritage. Kuna bendi ndogo ambayo pia ilichipukia ilitwayo LMS. Of course hii inajumuisha na watoto wa Morgan, ambayo pia imeshawishiwa sana au imeshawishiwa kujiunga na kuwa moja kati ya kundi la The Morgan Heritage Family and Friends, ambao pia hawa na wanaondoka au wanaimba kwenye mahadhi ya hip hop. Mara nyingi LMS hufanya ziara na Morgan Heritage. Lakini pia mpaka sasa hivi kundi hili la The Morgan Heritage, au kabla ya kuondokewa na kiongozi Peter Morgan Heritage, lilikuwa linaundwa na wanakikundi wa familia mbalimbali akiwemo Una Morgan, Roy Gramps Morgan, Petro Morgan ambao ndo Peter Morgan, lakini pia kuna mmoja anaitwa Rooks Morgan, Memo au Mr. Mojo Morgan. Lakini pia baada ya hapo Una Morgan alijitenga kutoka kwa bendi hiyo mwaka 2006 na alipotuma barua katika ukurasa wa tovuti rasmi kwamba alihitaji muda zaidi kuwalea watoto wake na kuwa na familia yake. That's why aliamua kutuma ili kusimama kwa muda.
Kwa sasa hafanyi ziara na bendi hiyo na wanachama wake ambao pia ni pamoja na Gramps Morgan, Petro Morgan, Rooks Morgan pamoja na Mr. Mojo Morgan au Memo Morgan. Na video ambazo pia wamewahi kutoa na zikaenda viral sana, zikasikilizwa na kutazamwa zaidi ulimwenguni ni pamoja na Don't Have It Dread, I Will Do Anything For You, lakini pia Saddle Up ambao huko ndani alikuwa na kikundi cha LMS, Morgan Heritage pia walihusika, You Have Got Me, Tell Me How Come, Faithful, Jah Jah City, lakini pia kuna ngoma moja inaitwa Red Roots Dance na nyingine ilikuwa inaitwa Tell Me How Come, Nothing to Smile About, na ya mwisho ni Give a Helping Hand. Maana kwa hiyo ni baadhi ya ngoma ambazo pia zilifanya vizuri, including wimbo wa Hallelujah Diamond Platnumz featuring Morgan Heritage ambao pia ulifanya vizuri, lakini kwa upande wa Tanzania ulileta kashikashi na Basata ikafikia stage mpaka ya wimbo ule kufungiwa hapa na pale, mambo mengine yaliendelea. Albamu zao ambao pia nimekwisha kukutajia hapo mwanzoni kidogo kwa uchache, ambao pia wamesha kuzitoa ni kama Miracle ya mwaka 1994, Protect Us Jah ya mwaka 1997, One Calling ya mwaka 1998, Don't Have It Dread ya mwaka 1999, Live in Europe ya mwaka 2000, More Teachings ya mwaka 2001, 3 in 1 ya mwaka 2003, Live in Amsterdam ya mwaka 2003, pia Morgan Heritage Family and Friends Volume 1 ya mwaka 2004, Morgan Heritage Family and Friends Volume 2 ya mwaka 2005, lakini pia wakabahatika kutoa Morgan Heritage Family and Friends ya Volume 3 ya mwaka 2005 pia na Full Cycle 2005, lakini pia 2006 wakabahatika kutoa album iliyokwenda kwa jina la Live Another Rockers Moment. Mwaka 2008 wakatoa Mission in Progress na mwaka 2009 wakatoa Jono Thus Far Best Of. Umeona, kwa hizo ni baadhi ya album ambao pia kundi la The Morgan Heritage waliweza kuzitoa wakati wakiwa katika kundi mmoja. Sisi kama Kiswahili TV kazi yetu kubwa ni kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Natumaini kuna kitu umekigain, natumaini kuna kitu umekipata kutokana na hii historia fupi kidogo ya The Morgan Heritage, kundi hili kutoka Jamaica, ambao pia mpaka sasa hivi lina masikitiko makubwa kumpoteza kiongozi leader, mkuu wa kiongozi au kiongozi mkuu wa kundi hilo aliondoka kwa jina la Peter Morgan Heritage. Sisi kama crew nzima ya Kiswahili TV tunasema rest in peace Peter Morgan Heritage, Jah bless.